Akutengenezee, akutengenezee, akutengenezee.
Anaona wivu kwa kipawa na huduma ya mwingine. Na hii jana nikasema ilikuwa ndani ya roho ya Eliya. Eliya anaambiwa mpake Yehu mafuta, mpake Hazaeli, mpake Elisha. Biblia anasema aliyeambulia kupakwa pale ni Elisha tu, tena kwa kung'ang'ana sana. Lakini hawa wawili wote hakuwapaka, Yehu na Hazaeli hakuwapaka. Hawa walikuja kupakwa na Elisha. Sasa kanisa likiwa na roho ya wivu haliwezi kusonga mbele, kwa sababu tabia ya Mungu humuinua mmoja ili awe msaada kwa wengine. Anasema katika Mwanzo 12 mstari hebu kuanzia wa pili mpaka tatu, soma hapo. Mwanzo 12, kitabu cha Mwanzo 12.
Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Kupitia wewe jamaa ya dunia itabarikiwa. Kuna wakati Mungu huinua mmoja ili ainue mwingine. Sasa kama kwenye familia wote mkawa hoi, nani atainua mwingine? Kupitia wewe jamaa ya dunia itabarikiwa. Sasa kinachoponza taifa la Israeli, moja ilikuwa ni roho ya wivu. Daudi anamuua Goliath, adui wa taifa la Israeli. Baadaye Sauli afurahie, Biblia inasema tangu siku ile Daudi akamwazia mabaya, akaanza mikakati ya kumuua. Sasa hii ni roho ambayo imelitesa kanisa, na ndio maana tumekuwa na chaguzi ambazo sio sahihi. Ni mtu akiangalia huyu anafaa anawekwa kwa maslahi yake, kwa yule mwenye kipawa hawekwi. Sasa hii inaliua kanisa. Wenzetu wachezaji mpira hawana hicho. Wanapoona mmoja anafanya vizuri ndio wanampenda zaidi na ndio wanamtumia zaidi. Sisi yule anayefanya vizuri ndiye anapigwa. Sasa hapo ni mbinu ya shetani katika kujaribu kanisa. Tufungue kitabu cha Hesabu, tusome Hesabu pia. Kitabu cha Hesabu, hebu fungue Hesabu 11 26 mpaka 29. 21, Hesabu, sorry, Hesabu 11, 11 26 mpaka 29.
Lakini watu wawili walisalia kambini. Jina la mmoja aliitwa Eldadi na jina la wa pili aliitwa Medadi. Na roho ile ikawashukia.
Ikawashukia.
Nao walikuwa miongoni mwao walioandikwa. Lakini walikuwa hawakutoka kwenda hemani. Nao wakatabiri kambini.
Wakabaki wanatabiri kambini. Endelea, endelea mbele.
Mtu mmoja kijana akapiga mbio, akaenda akamwambia Musa, akasema, Eldadi na Medadi wanatoa unabii kambini. Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wa Musa tangu ujana wake,
Joshua mwana wa Nuni, mtumishi wa Mungu tangu ujana wake,
akasema, akajibu akasema, E Bwana wangu Musa, wakataze.
E Bwana wangu Musa, wakataze. Nasikia? Yaani wivu. Hawa wanatoa unabii na wenyewe. Joshua anajisikia vibaya. E Bwana wangu wakataze. Soma.
Amen. Musa akamwambia, je, umekuwa na wivu kwa ajili Yao. Ingekuwa heri kama watu wote wa Bwana wangekuwa manabii, kama Bwana angewatia roho yake.
Ingekuwa heri wote wawe manabii. Musa hana wivu. Joshua ambaye amepewa upako kwa kupitia Musa anaona wivu mtu mwingine. Hii kitu mbaya. Inatosha. Joshua ambaye amewekewa mikono na Musa, amepewa upako na Musa, anasikia vibaya wengine wakifanya, kwa sababu hakuna huduma au upako ambao tujapata kupitia mtu. Vitu vingi tunapata kupitia watu. Joshua yuko na wivu. Hebu kwa kitabu cha Joshua 1 mstari wa 1 mpaka 2. Joshua 1, 1 mpaka 2. Joshua 1, 1 mpaka 2.
Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana.
Musa mtumishi wa nani?
Wa Bwana.
Musa mtumishi wa nani?
Wa Bwana.
Nataka uwe makini, uwe darasani sasa.
Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa.
Joshua mtumishi wa nani?
Wa Musa.
Musa mtumishi wa nani?
Wa Bwana.
Joshua mtumishi wa nani?
Wa Musa.
Unaona?
Akasema, Musa mtumishi wangu amekufa.
Ndio.
Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyaga.
Mstari wa 7.
Amina. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi. Uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu.
Aliyekuamuru Musa ukafanye kama Musa. Maana yake kwa tafsiri nyingine, kila huduma ya Joshua ilitokana na Musa. Musa akamuingizia, natosha. Anamwambia ukafanye sawa na jinsi ambavyo Musa alikuwa. Lakini Joshua yeye anaona wivu. Musa anapokufa anapata mtu wa kuendeleza huduma, Joshua. Lakini Joshua anapokufa haachi mtu. Ameshikwa na roho ya wivu. Ndio maana kinazaliwa kizazi kinaitwa cha waamuzi, kisichojua Mungu wa ukweli. Kwa sababu Joshua anataka, amekufa na upanga. Kinazaliwa kizazi kisichojua Mungu. Joshua wakati anakufa yeye haachi mtu, anaacha mawe. Si ndio? Joshua 4. Joshua 4 mstari wa 3 mpaka 21. Tutasoma mstari wa 3.
Kisha uwaamrishe kusema, twaeni mawe 12 hapo katikati ya Yordani, mahali hapo miguu ya hao makuhani iliposimama imara. Mwende nayo mawe hayo mkayaweke nchi kambini, hapo mtakapolala usiku huu.
Unasikia? Ukisoma kule mwishoni anasema vipi? Watoto wenu watakapowauliza nini maana mawe haya, sio watakuwa na mtu anaongoza, watauliza habari ya mawe. Na ndio maana huwa tunasema hata mapasta ni vizuri kuandaa mtu, kwa sababu kuna siku ukiondoka nani anashika kanisa? Amina. Sasa Biblia inasema roho ya wivu ni sanamu iliyoharibu kanisa. Ezekiel 8 mstari wa 3. Ezekiel 8 mstari wa 3. Yaani wivu ni sanamu, ni ibada. Ezekiel 8 mstari wa 3.
Naye akanyosha mfano wa mkono, akanishika kwa kishungi kimoja cha nywele za kichwa changu. Nayo roho ikaniinua kati ya dunia na mbingu.
Ndiyo.
Ikanileta katika maono ya Mungu mpaka Yerusalemu, mpaka mlango wa kuingilia ua wa ndani uelekeao upande wa kaskazini, mahali palipokuwa pamewekwa sanamu ya wivu itiayo wivu.
Umesikia?
Eneo la kuingilia ambapo pana sanamu yenye roho ya wivu. Mstari wa 5 unasemaje?
Ndipo akaniambia, mwanadamu, inua macho yako sasa, uangalie upande wa kaskazini. Basi nikainua macho yangu nikaangalia upande wa kaskazini. Na tazama, upande wa kaskazini wa mlango ilikuwako sanamu ile ya wivu mahali pale pa kuingilia.
Kule kumbe kila upande wa kuingilia iliwekwa sanamu ya wivu. Ukienda upande huu kwenye mlango wa kuingilia kuna sanamu ya wivu. Huku kuna sanamu ya wivu. Maana yake nini? Maana yake pale ambapo watu wanataka kutumika, zile njia zote zimezibwa. Mtu hawezi kutumika. Akienda huku kumezibwa kuna wivu. Akienda huku wana watu wao.
Amina.
Na hii kitu ni mbaya sana, kwa sababu tunapohubiri vijana au tunapohubiri kanisa, tunawawekezea vitu ambavyo kesho wanapaswa wakavitoe.
Amen.
Unajua Yesu hakuwa na mshirika.
Amen.
Yesu alikuwa na wanafunzi.
Amen.
Hakuna mwanafunzi anayesoma milele ndani ya shule. Lazima kuna siku atafaulu, ataenda kutumika. Sasa hata washirika tunapowekea vitu wanaipata vitu. Kuna wakati watataka kutumika. Sasa ikiwepo sanamu ya wivu inayozuia, hapa ndipo panakuja roho ya uasi. Ezekiel 8:8. Ezekiel 8 na mstari wa 8.
Ndipo akaniambia, mwanadamu, toboa sasa katika ukuta huu.
Sasa kwa sababu kote kumezibwa, toboa nini?
Ukuta.
Ndio maana hapa sasa unapoweza kuta kanisa linakuwa na matobo. Mtu anapoona anazuiliwa hapa, anaenda sehemu nyingine. Anazuiliwa hapa, roho ya uasi. Biblia inasema walipotaka kumkaribia Yesu, wakaona malangoni watu wamejaa. Sio? Biblia inasema wakatoboa wapi? Dalili. Sasa ukiweka wivu unaleta uasi. Unaweza kuwa ni mwenyekiti hapo ulipo, lakini huna uwezo wa kufundisha. Watu wako ambao hawana nafasi kama ya kwako wanaweza, waruhusu wafundishe.
Amina. Amina.
Usilazimishe wewe kwamba mimi mwenyekiti nimesema, nimesema. Wataasi. Usilazimishe wewe kuimbisha kama una sauti. Halo.
Amina.
Mwachie anayeweza.
Amina.
Usilazimishe wewe kufundisha kama uwezi.
Amina.
Sasa maana ya kuwa kiongozi sio maana yake unafanya huduma zote. Mimi nashukuru hata mkurugenzi wenu. Ingekuwa kama majimbo mengine tumetoka, wangelazimisha wafundishe wao wenyewe. Sasa unaweza kuwa kiongozi lakini ukahitaji kipawa cha kukusaidia.
Amina.
Bwana asifiwe. Amen. Naona mimi sasa hivi kwangu kuna mwalimu aliyenifundisha chuo cha Biblia. Hivi kesho kutwa anahudumu kanisani kwangu. Ametoka safari, kamili kwa safari, ameshuka Iringa kufanya huduma. Yaani usiweke wivu, kwa sababu kazi ya Mungu ukiweka wivu inaleta uasi. Biblia inasema walipoona huku kumezibwa, huku kumezibwa, wakaanza kutoboa kuta. Ni kama vile unataka kumuua paka au ukamfungia kwenye chumba. Unampiga. Kitakachotokea paka anafanyaje? Ataamua naye kupambana, aokoe roho yake. Na ndio hali ambayo sasa inalishika kanisa. Huyu amepita kwenye uchaguzi, umetoa kaweka huyu. Watu wanasema kama ni hivi tunatoboa. Sanamu ya wivu. Hii ni kitu mbaya. Lakini twende, kwa sababu leo tunataka tufike kwenye point. Twende katika ukurasa wako wa mwisho kwenye kitabu cha Upako wa Daudi katika namna kuu mbili. Umeiona hapo? Maana nilikuwa namalizia vitu vichache vya habari ya wivu. Upako wa Daudi katika namna kuu mbili. No. Moja, Daudi alikuwa na upako wa kuzalisha vipawa. Wakati Sauli alikuwa na upako wa kuua vipawa. Hizi ni roho ambazo ziko ndani ya kanisa. Wengine ni wazalishaji, wengine wanaua. Yaani kuna mtu angependa kile Anafanya na mwingine afanye.
Amina.
Mwingine hapendi kitu anafanya, mwingine afanye.
Amina.
Anataka baki yeye kama superstar.
Mm.
Haya ndio matatizo. Bwana asifiwe. Daudi yeye alikuwa anazalisha vile vipawa. Sauli yeye anaviua. Maanake Daudi anampiga Goliathi, sio?
Mm.
Baadaye Sauli afurahie, yeye anachukia, anaua. Hii ni mbaya sana. Wakati mtu anapofanya vizuri, baadaye mtie moyo, yeye anaua. Hebu tusome maandiko ambayo yatabeba msingi wetu hapa. Muone, fungua kwanza Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 22:1-2.
Basi Daudi akaondoka huko akakimbilia pango la Adulamu. Na ndugu zake na watu wote wa mbali ya baba yake waliposikia habari hiyo wakamwendea huko. Na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki, na kila mtu aliyekuwa na deni, na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao wakakusanyika kwake, naye akawa jemedari wao.
Naye akawa jemedari wao. Watu wenye dhiki, watu wenye shida, watu waliokata tamaa wakamfuata Daudi, akawajenga imani. Walikuwa na shida wakajengwa, walikata tamaa wakasonga mbele, wenye huzuni akawafariji. Alafu Biblia inasema yeye akawa jemedari wao, akawapa msimamo. Hiyo ndio kazi ya kanisa. Kanisa hatuji kama masuperstar.
Amina.
Tunakuja tumepigwa, tumejeruhiwa, tumesemwa vibaya, lakini ndani ya kanisa ni kama karakana, gari iliyogongwa inarekebishwa.
Amina. Amina.
Ndicho kilichokuwa anafanya Daudi. Waliokata tamaa akawajenga, wenye huzuni akawafariji, alafu kisha yeye akawa jemedari wao. Ndani ya kanisa tunajengana, hatuuani.
Amina. Amina.
Lakini tofauti iko hapa, Sauli yeye ni muuaji. Halo? Kuna maneno mawili magumu sana nataka niyaseme kwako. Bwana asifiwe sana. Kuna maneno mawili ya Kiingereza ambayo kwangu ni muhimu sana uyaelewe, na nimeshafundisha sehemu nyingi sana. Kuna neno linaitwa circumcision, to circumcise. Na kuna neno linaitwa castration, to castrate. Castration na circumcision. Hello? Nani anajua circumcision maana yake nini? So, nyosha. Mimi nimesema bila aibu, wewe nyosha mkono bila aibu. Kikiwa na aibu huwezi kujifunza kitu kwa mshamba. Karibu. Ukiketa wanawake, no, you are wrong. Sio. Ulitaka kwenda sehemu sahihi lakini umeenda sehemu ambayo si. Niliona mkono. Circumcision. Tohara. Tohara ni nini? Maana bado niko kwenye fungu. Ya.
Zaidi kwa wanaume.
Kutahiri kwa wanaume. Na mtu ana maelezo ya kufafanua vizuri zaidi?
Hapana.
Wewe usiseme hapana. Kwa sababu bado kutahiri maana yake nini?
Amen.
Ya.
Ni kufanyiwa usafi.
Fanyia usafi. Unafanyaje?
Zaidi tunasema ni kufanyiwa usafi. Kiroho tunaweza kusema ni kufanyiwa toba,
Mimi sisemi kiroho, nasema kimwili kabisa. Kufanyia usafi unafanyaje?
kuondolewa toba.
Ya, pige makofi. Unajua shida yenu watu wengi wa mikoa hii ya kusini, ndio maana hata ndoa zinawashinda, kwa sababu baadaye ya kuwa wawazi mfundisho vizuri, nyie mnang'ata.
Ndio maana unakuta hata walimu wanaofundisha wanafundisha juu juu, kwa sababu wanaona mnakuwa na ile hali ya kishamba na uoga. Sasa ukiingia kwenye ndoa unakwenda kupata shida, sababu kuna eneo utayakuta. Naelewa? Yaani unakuwa sasa, lakini utakapoyakuta utafanyeje? Yaani yule ameeleza sasa vizuri. Castration, castrate. Hakuna anajua? Unaonyesha mkono. Hamna mliyesoma soma mambo ya livestock, mifugo. Castration ni kuhasi. Unaweza kumwasi nguruwe, sio? Ili aweje? Unamwasi nguruwe ili aweje?
Asizalishe.
Nyosha mkono, sio wa shamba sana.
Asizalishe.
Nyosha mkono sasa, sisikii. Yes. Nyosha mkono sema watu wakuone.
Asiwe na uwezo wa kuzalisha.
Asio na uwezo wa kuzalisha. Yes. Pigia makofi. Nguruwe aliyeasiwa anakuwaje? Moja, kwa hiyo tulipata hawezi kuzalisha. Lakini nini kingine? Yeah. Ananenepa. Ukisoma kuna njia za kuasi ziko kama mbili au tatu. Kuna njia ya kuchoma sindano, kuna njia inaitwa open method, maana unamchana nguruwe au ng'ombe unatoa zile gorori zake kabisa. Inaitwa open method. Lakini kuna diesel method. Anafungwa mpira. Akishafungwa mpira ananyauka, hawezi kuzalisha, anakuwa mkubwa. Bwana asifiwe. Sasa hata ndani ya kanisa kuna watu wanafanya hizo kazi. Maana ya kutahiri ni kumsafisha, kumtengeneza, kutoa uchafu. Lakini huyu mwanaume anaendelea kuwa mwanaume, anazalisha. Lakini kama atafanyiwa ile castration, ataasiwa, atanenepa bila kufanya kitu. Maana yangu ni unaweza ukawa unamsafisha mwenzako ili afanye huduma vizuri, au unamwasi. Kwa mfano mtu ameimbisha hapa, sio? Alafu ukakutana naye uko na watu 6 7, ukamwambia hata ulivyoimbisha hujui kuimbisha, wewe ni pumba kabisa. Huyu mtu umemwasi.
Amina.
Hatafanya huduma tena. Hata ukimwambia imbisha atakuwa anasema waimbisha watakatifu. Kitakachotokea atakuwa anakaa kanisani ananenepa tu, lakini hafanyi chochote. Unaelewa?
Amen.
Ukimwambia ubiri anasema wahubiri watakatifu. Nini? Mzee wa kanisa alisema mimi si chochote. Ndio kwa hiyo kuna washirika ambao wameasiwa, wamekuwa na hofu. Hata ukimwambia madhabahu sasa inatisha. Lakini kama ataimbisha vibaya, alafu ukamuita pembeni ukamwambia, mzee, wewe una sauti nzuri, lakini ongeza kidogo hivi, alafu upunguze, kesho tutakupanga tena. Huyu mtu umemsafisha. Huyu mtu ataimbisha, mwisho atanyoka.
Amen.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wengi hawaelewi. Mwaka mmoja nikiwa Dar es Salaam alikuja kuhubiri mzee Kulola. Alipofika mchungaji wangu na wazee wakawa wamekaa kikao. Kwa tuko sisi pale. Sasa muda wa kuanzisha mkutano umefika, wa kuanzisha yupo. Mimi nienda pale ni shemasi, nimevaa kitracksuit changu na ndara kabisa. Na t-shirt. Nimetoka zangu kazini kwa kwenye kazi ile ya kizungu watchman.
Yule kiongozi aliyekuja naye msafara akasema, wewe si ndio mwenyeji, anzisha nyimbo. Maana mzee amewahi anataka kusikia kwaya. Sijawahi kuimbisha hata siku
Moja.
Nikasimama nikasema leo imenikuta. Kwenye moyo nasema leo imefanyaje? Mavyombo imefungwa, watu wako pale. Nikaanza haleluya, amen, haleluya, amen. Mungu yupo. Mungu yupo. Wanapoitikia Mungu yupo, nimeanza mwambani Yesu, haleluya. Yaani wanaingia mwamba, mimi naingia tunakuabudu. Watu wanafikiri nataka kukaribisha, hawajamaliza sema ruka Kimasai. Wamasai wanaokoka. Wanataka kuruka Masai, naanza kijito cha na hiyo beti moja. Hawajamaliza, nimeingiza bendera yake Yesu sasa inapepea. Kwa hiyo mkutano watu wakawa washindwa kuitikia, ila wanacheka, wanacheka. Yaani watu wanacheka, wanacheka, yaani ikawa kichekesho ule mkutano. Na mimi niko serious, sicheki, niko serious. Nafanya kazi yangu. Mwisho nikamaliza, nikamkaribisha yule mtumishi, akamkaribisha Mzee Kulola. Mzee Kulola akasema ndio. Akaanza kupreach. Maana wote wale walikuwa wanacheka. Zile taarifa zikaenda kwa pasta wangu alipokuja. Bwana, nyinyi mna maana hamna hata mwimbishaji. Maana jana kuna kijana ameimbisha hapa. Nataka nionyeshe kuasi na kutahiri.
Amen.
Kwa hiyo taarifa zikafika. Ikabidi kwa kuwa hatukuwa na mwimbishaji ambaye ni wa viwango. Wale wa kanisani walikuwepo waimbishaji. Lakini sijui wenyewe walitokewa na nini siku zile. Labda Mungu tu alitaka kuniweka kwenye form fulani. Tukabidi tukodi mwimbishaji kutoka kanisa TAG, dada moja anaimbisha, sio mchezo. Yule dada kesho akaletwa pale, akafika, Bwana asifiwe. Huu ni wakati wa sifa, hebu tusimame tufungue. Akafungua, anataka kuimbisha, tukasema hatutaki, tunamtaka wajana.
Tunataka wajane.
Dada akaanza kusema tunamtaka wajana. Ikabidi mchungaji wangu alikuwa ni askofu aulize, wajana ndio nani? Sasa kuna kijamaa fulani kiliimbisha jana. Akasema si ndio ulisema kiliaribu. Kwanza kiimbishaji watu yule yule. Basi ikabidi sasa kelele zimeshinda. Nikaitwa tena, wacha niweke mixer. Sasa nimetiwa moyo. Sijaasiwa, nimetahiriwa sasa. Moyo umejaa. Haleluya. Amen, haleluya. Amen. Luka Masai, amen. Mwambani Yesu, haleluya, mwambani Yesu. Tunakuabudu. Uwanja watu wakawa wanapenda mixer. Yaani ikawa watu wanabarikiwa ile mixer yangu. Kwanza sauti naimba kama sita. Kuna wakati napanda inakauka, mikono inakauka na jua hapana. Mtu wa vyombo baba amebakia sasa kupiga vyombo anashindwa, alikamate wapi? Inabidi aondoe ile mfumo wa vyombo, ananiwekea tu ngoma ilikuwa du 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 du. Maana akinifuata kwenye muziki nimemwacha huku, nimepiga huku. Cheza we mama. Lakini kitendo kile kikasababisha nikawa mwimbishaji. Leo nimeimba, nina CD ya video nimerekodi, inaitwa Dokta Madokta. Sijaja nazo tu hapa. Ukiingia kwenye mtandao utaona naimba. Tena naimba kweli kweli. Hata nikwambia naimba hapo unaona kama sio kweli. Lakini ukipata CD yangu utaishangaa. Nini kilisaidia? Hawa watu hawakuniasi. Hawa watu walinitahiri, waliondoa uchafu, wakanifanya nifanye vizuri. Kama ile jambo limefika kwa pasta, alafu pasta angenigonga marungu au ufanye, nani alikutuma? Unafikiri ningekuja kuimbisha tena?
Hapana.
Ningebakia sasa nguruwe anayenenepa. Imesha. Ndio kuna watu sasa wako hivi. Fungua Yohana. Kitabu ya Yohana 15:2.
Na Kumbukumbu la Torati 16 kwa 10:16. Tuanze Yohana 15:2 na Kumbukumbu 10:16. Twende.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa.
Hulisafisha. Ile kusafisha ndio kusafisha, ndio kama mfano wa kutairi. Anasafisha liendelee kuzaa sana, sio kuua.
Amina.
Kila mtu anaanza katika makosa, lakini akirekebishwa atafanya vizuri.
Amina.
Kumbukumbu la Torati 10:16.
Basi zitahirini govi za mioyo yenu, wala msiwe na shingo ngumu.
Wala msiwe na shingo ngumu. Tahiri govi. Manake kubali kurekebishwa.
Amina.
Ndio maana Biblia inasema tahiri govi za watu kwenye moyo wako. Kubali marekebisho. Usichukie kurekebishwa. Msiwe na shingo ngumu. Endelea kusoma mbele. Kwa nini msiwe na shingo ngumu? Soma.
Kwa maana Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, Mungu mkuu mwenye kuogofya,
Ndiyo. Ndiyo. Mwenye kuogofya.
asiyependelea nyuso za watu,
Umesikia? Hapendelei. Maanake lazima ukubali marekebisho. Hakuna mbinu kwa Mungu. Hana upendeleo. Endelea mbele. Maliza, soma soma.
wala hakubali rushwa.
Wala hakubali rushwa.
Huwafanyia yatima na mjane hukumu ya haki, naye humpenda mgeni akimpa chakula na mavazi.
Inatosha. Yeye hana upendeleo. Kwa hiyo kubali marekebisho. Mwambie mwenzako kubali marekebisho.
Kubali.
Mwambie kwa Mungu hakuna shortcut. Alafu mwambie kitu ya pili, usiasi wenzako.
Usiasi wenzako.
Sio?
Amina.
Wewe unaonaje kama hivi nahubiri hapa alafu nikainua mtu nikasema angalieni huyu alivyovaa, amevaaje? Huyu si uchafu. Huyu mtu atapenda kambi tena? Eh? Atakuja tena kambini?
Bwana.
Siku moja alikuja kijana mmoja kwangu akaimba. Anaimba. Anapiga step. Na nikamkaribisha nyumbani kwangu kwa chakula. Alipofika akafanya kitu moja, akavua viatu, si marumaru. Alipotoa viatu kuingia sebuleni, sebule yote nafikiri shimo la choo. Alivaa soksi nyeupe, utafikiri ametumbukiza kwenye dimbwi la maji. Taelezea baadaye hapo mbele umuhimu wa idara na kazi ya idara. Ikanuka ile sebule, soksi ni chafu, lakini si hapo anapiga. Mama akaniambia, baba, humu ndani hakufai. Sasa tuko na wageni pale, unaona. Ikabidi mwite dogo, njoo. Mwimbaji wa kimataifa. Lakini huku chini mambo yako vizuri. Nikamwambia dogo, haya mambo haya dogo, hivi viatu fanya vizuri. Wewe hujasikia hali ya hewa pale? Hapo unajua sisi zoea kuvua viatu basi kuvaa. Nikamwambia sasa toa hizi socks, osha miguu yako. Kamtuma dogo akaenda kununulia socks mpya pale dukani, akavaa, akamwambia pinga zirudi kule, miguu imeoshwa, zikawekwa kwenye maji pale. Unaona? Sasa unaonaje ningemsema pale mbele ya watu asingokanyaga tena kwangu.
Jisikia. Amina.
Ndio anasema baba sasa baba ulinisaidia. Unajua mimi socks bwana naweza kukaa wiki mbili. Kama kijana mmoja tulimtembelea nyumbani, tukakuta buibui umejaa. Bwana vipi? Akasema baba wananisaidia kunasa mbu. Ndio maana kuna maana ya kutahiri na kuasi. Mungu anatutahiri, anatoa uchafu, hatuasi. Kuasi ni kufanya kitu kisizae.
Amina.
Unamwaibisha mtu na muasi. Wangapi wamenielewa sasa? Maana mwanzoni wakati nasema ninaona macho naangalia sasa. Kwa hiyo wanasema haya mali sio. Biblia inasema kila kitu wazi. Sasa Daudi alikuwa kazi yake ni Ndio inakuja kwenye Ezekiel 8:8 anatoboa ukuta. Sio? Sasa vile vipawa vyenu mtaonyesha wapi? Ndio maana tulipokuwa Makambako, mmoja wa walimu alikuwa ni kijana mwanasiji, anafundisha mambo ya uchumi, ambaye Mungu amemfanikisha. Nilipokuwa tena wapi, wahubiri wote wa mkutano nje walikuwa wanasiji. Tena vijana wanachapa injili sana. Leo kuna wakati tunafikiri tunaposimama mbele kwamba nyie mko zero. Hapana. Kuna watu wamezuia makambi zaidi ya mara 7, atakosaje kitu? Halo? Siwezi kusema sana sababu hatuna mapasta, lakini ukiwa mapasta huwa nawaeleza. Sasa Daudi anaua Goliath, sio? Haishii yeye kuua tu Goliath, anafundisha na wengine jinsi ya kuua Goliath. Yesu akufa na upako kama Joshua, sio?
Mm.
Wanafunzi wanamwendea, anasema Bwana, sisi mbona hatukuweza? Anatoa siri ya kuweza. Namna hii haiwezekani isipokuwa
Mm.
tufundishe kuomba, anawafundisha, sio?
Amen.
Tufanye nini? Tufanye mapenzi yako, anafundisha.
Amen.
Usiwe mtu mwenye huduma ambaye huzalishi mtu wa huduma kama wewe. Yaani unakuwa mwimbaji wewe, fundi mitambo. Una mtu wa mitambo mwingine. Kwa sababu kuna wakati mafundi mitambo unakuta afundishi mwingine. Sasa siku hayupo ndio utaona ngoma inapotokea. Muda wa ibada umefika, hakuna anayejua pa kuwasha. Anatokea mmoja karume kenge, anaenda anasema hapa huwa anafanyaje? Anawasha moto. Anakaa, anasema subirini tunamuonaga. Anaweka, anasema hiki kitu chekundu anapandishaga juu na hiki juu. Anasema chomeka mic. Sasa moshi hapa lazima sana. Unajua hata mimi ninaye mwanangu mmoja mtundu mdogo. Hata anapokuwa naye kwenye gari namwambia hiki ni hatari. Ukifanya hivi gari itagonga. Sasa baba, wewe unapowasha hapa naomba mimi niwashe, nawasha. Sasa naambia hapo huwezi kuweka gia, unakanyaga ndio unaingiza. Sasa wewe ukikanyaga ni mfupi itagonga. Anasema yeye alafu inatokea utakufa. Kwa hata mtu akipanda pale mbele akiwa anataka kushika kile sasa wewe baba kataza hapa. Sio. Unaanza kumwelekeza. Fungua Samueli, twende hapa tu tugonge vitu vichache vya mwisho, lakini very powerful. Samueli wa pili 21 kuanzia 15 mpaka 22.
Basi kulikuwa na vita tena kati ya Wafilisti na Israeli. Daudi akashuka mpaka Gobu na watumishi wake pamoja naye.
Anza tena.
Basi kulikuwa na vita tena.
Sema vita tena.
Vita tena.
Nisikie tena, vita tena.
Vita tena.
Maana yake vita ya kanisa na shetani haitafanyaje? Daudi ameua Goliathi, alafu vita inarudia tena. Anashuka kwenda vitani, hakuna kupumzika.
Kati ya Wafilisti na Israeli.
Ndiyo.
Daudi akashuka mpaka Gobu na watumishi wake pamoja naye. Akapigana na Wafilisti, naye Daudi akaishiwa na nguvu.
Weka hapo hapo. Naye Daudi akaishiwa Turudie jamani kusema naye Daudi
Na nguvu. akaishiwa na nguvu.
Nyinyi mnakuwa CCM au CJ? Tuseme tena 1 2 3.
Naye Daudi akaishiwa na nguvu.
Daudi akaishiwa na nguvu. Tulia hapo mwanangu. Kama watumishi wa Mungu kuna wakati tunaishiwa nguvu.
Amen.
Sio nguvu za rohoni, nguvu za mwili tunaisha. Mambo matatu yaliyosababisha Daudi aishiwe na nguvu. Andika. Mambo matatu yaliyosababisha Daudi kuishiwa na nguvu. Mambo matatu. Jambo la kwanza ni umri. Umri. Kila mtumishi wa Mungu kiwango Ndivyo nguvu za mwili zinaisha. Ndio maana kama mchungaji haandai mtu wa kumsaidia, atakuwa kwenye kazi. Kama ukiweka mikono kwa mtu, pepo zikipiga kelele, wenye kazi ya kusaidia kutoa mapepo huwa ni vijana. Sababu pepo anahitaji nguvu za roho na nguvu za mwili.
Amen.
Na kama mchungaji atakuwa anafanya mambo yote kanisani, atakufa mapema. Yaani anakesha na pepo mpaka sasa. Bwana asifiwe. Bwana vijana, ambaye yule pepo alisumbua. Unajua hapo hakuna CGM. Hapo umegeuza herufi ni CCM. Hakuna moto ila joto. Pepo zinapolipuka, vijana ndio kazi yao. Kilichofanya Daudi aishiwe nguvu, alianza kupigana tangu jana. Ni mtu wa vita. Mimi zamani nilikuwa naweza kuhubiri mikutano mpaka 6 kila wiki nahubiri. Tena hata ningekuonyesha CD zile miaka hiyo nahubiri, yaani kila siku nafikiri niko mpya. Lakini leo siwezi. Kwanza huwa naikataa kabisa mikutano. Nahubiri kwa sababu naona kanisani nikichoka nitasema jamani nimechoka. Nje ya mkutano. Naambia watu nimechoka. Ndio maana nafanya semina sana. Naye akaishiwa nguvu. Ni aibu kwa kanisa kama mchungaji wako anafika anafanya kazi za nguvu za mwilini sana wakati kuna vijana wenyewe. Kwa mfano juzi baba yetu askofu yeye analima kibiashara, sio? Gunia 94 ni kibiashara. Lakini wakati mwingine mchungaji wako halimi kibiashara, analima kwa ajili ya chakula. Maybe ana eka moja. Sasa ikionekana mchungaji wako ana eka moja na hiyo eka moja analima yeye na mama mchungaji, hapo hakuna CGM ila kuna makamasi. Ni kazi ya CGM kulima shamba la mchungaji, hasa ikiwa kama eka moja, kama sio kibiashara. Na kama hana shamba, ni kazi ya CGM kutafuta shamba na kumlimia mchungaji. Unajua kinachosababisha wakati mwingine watu hawaipendi CGM kwa sababu haionyeshi chochote kanisani. Nakuta mazingira ni machafu. Hakuna. Zamani wakati tuko CGM ya marehemu Kilasi, kuna siku nyingine watu walikuwa wanakimbizwa mchaka mchaka, naamshwa asubuhi mchaka mchaka. Sasa leo ndio maana unakuta kuna CGM ukiangalia mpaka unawaza hawa ni CGM au umefufuka. Mtu yuko kizembe zembe. Yaani kama eleweki. Hasemi amina wala hasemi hapana. Ni kama mtu mmoja alikulaga ugali mmoja wa moto. Kwa ile njaa imemsumbua akamega tonge haraka la moto. Lilipoingia mdomoni akaanza. Mwenzake akamwambia tema, akasema siwezi kutema chakula. Akamwambia basi meza, nikimeza nitaungua. Basi kunywa maji, mimi maji nitaharibu ladha ya chakula. Basi kufa. Sifa ya CGM vijana, Biblia inasema moja, wana nguvu.
Amina.
Wapi una prime nguvu yako? Halo. Ukifika kwa kanisa ukaona mazingira ni machafu, hao CGM ni makamasi. Sio CGM ile original ya marehemu Kilasi. Sasa unaenda kanisa iko choo moja, hiyo hiyo mchungaji, hiyo hiyo washirika, hiyo CGM imeoza. Sasa moja akaniambia Ndunguru na mpango kumsihi Mungu alipe watu 1000. Nikamwambia achana na maombi yake. Watu 1000 choo kimoja wakibana na mkojo.
Nikapelekwa kuhubiri sehemu moja. Mara mbili tatu nimepatana ajali hizo. Nikachukua kwaya yangu kaenda. Nakuta mchungaji pale. Wakaniwekea dishi na maji ya kuogea. Pale sasa naitwa bwana basi ukaoge. Mkutano ile kama saa 8 nikaoge. Kwa hiyo zimealikwa kama 6. Nikaenda pale, kumbe pale ashaoga mtu mwingine tayari. Mimi nafika hivi nikatoa shati yangu, nikatoa vitu vyangu nikaweka pale kwa mtu. Na inama hivi nikashuka nayo. Yaani Mungu huyu ni mkubwa. Kilichonisaidia ni miti fulani miwili hapo ndio ikanasa kwenye kwapa. Sina nguo. Nguo zimebakia sasa naziona kwa juu. Maana nimetundika kwenye ile. Mimi nakwambia kuna vijana vituko. Ukisema kucheza hapa unaweza kucheza mpaka saa 10. Lakini huko hamna kitu. Sasa nikajiinua pale haraka, maana nikajua na miti kidongokia, maana ni choba. Huko chini kuna eke wanacheza hivi wanakusubiria ushuke. Ndio nikajinyanyua, nikavuta mambo yangu nikavaa. Dishi liko chini. Nikatoka, afu wamama umejaa sasa uwanjani. Wanapika. Na mimi nikajifanya kama nimeshaoga. Kaenda kwa baba chumbani kwangu kavaa katulia. Sasa naenda mtu mwingine kule, hii choo imekuja. Sasa wewe, mhubiri amepona. Hapo nikamwambia niko poa tu. Basi sasa na hasira anasema hizi sasa nitamalizia uwanjani. Nisiseme na mtu. Sasa CGM iko matofali wala haihitaji kupata maono, ni swala la mwenyekiti kusema vijana tunafyatua tofali, mchungaji awe na choo chake. Ni aibu mchungaji kutumia choo moja na washirika. Ni mkoje nyinyi? Mnatokea wapi? Sasa nikaenda ubiri, ilikuwa wapi? Sijui ilikuwa Kisarawe ile, si wapi. Nikamwambia, ilikuwa Dodoma. Siseme ile sehemu. Ya mzee, nitoka kuhubiri na sikia joto, kulikuwa si joto sana. Nafikiri tukajimwagie maji ile siku ya kwanza. Sema hakuna shida. Chukua vifaa vyako, nikachukua tunakwenda. Mimi nafikiri tunaenda bafuni. Tukatembea, tunatembea na kuta mto. Kadimbwi ka maji. Anasema hapa huu ni upande wanaoga wanaume. Upande kuna kadimbwi hapa kanaenda kule kwa wanawake. Naambia pasta ndio tunaoga hapa. Sasa nikaona mwenzangu ashatoa vitu akaingia kwenye maji. Lakini kanisa ina washirika. Ndio maana kuna watu kanisa, haya makanisa kuna watu ni washirika, wengine washirikina, wengine washarika.
Amen.
Sasa sina ujanja, jasho ni kali. Yaani natoa nguo kuna angalia. Sasa hata tokea watu anasema huko wapite ndio kwa wanaume. Ikabidi tu na mimi nimeinama hivi tu nafanya. Yaani hata amani sina. Pastor anasema ogelea tu, jioni hapa wanajaa tu wanaume wengi. Daudi akachoka. Nguvu za mwili. Ndio maana kuweka idara ya vijana ili msaidie mambo kanisani. Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Daudi anachoka nguvu za mwili. Pasa moja akatoka kulima, amechoka, ametoka kulima, amechoka. Sasa akafika akakaa tu kwa kiti pale. Alipokaa tu usingizi ukamwijia sasa. Akatoka shambani. Watu wanaimba tu bendera yako Yesu. Wanaongeza matoleo ile. Baadaye ikafika sasa umesharudisha, baba akaribishwa. Mzee. Mzee. Sasa. Sasa.
Ndio msemaji sio hivyo. Mzee ndio anatoka kuhubiri. Hivi sijahubiri. Amechoka. Hivi unafikiri pasta ametoka shambani amechoka. Ana muda wa kusoma maandiko?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Mwili ni mwili.
Amen.
Mimi tunaendesha gari kwenye mizunguko hii. Wewe chukulia hii kambi ya 7 sijapumzika. Ndio maana hata mtumishi wa Mungu hapa nishaituka sasa mimi najisinzilia. Kambi ya 7 nasimama nafundisha, nasimama nafundisha. Huu mwili. Baba kuna wakati wanakaa namwambia yule mwanangu nazoea sana ila Mungu fundi. Maana nikitoka nakuwa nimechoka, nikisimama najiona tena na nguvu. Sasa sije inaonekana haina maana kwa sababu kuna vitu ambavyo sije nitakayofanya. Nikaalikwa kuhubiri tena sehemu moja, vijana wamechezea jukwaa. Vijana. Hey, acha mambo. Wamechukua mianzi ya ulanzi. Hii ile miti ya ulanzi. Tena bora wangeipasua hapo waweke kule walipopasua. Wao wakaiweka jinsi ilivyo, wameweka. Hey, acha bwana. Ukifanya hivyo yaani unateka. Sasa huwezi kusema ndio jukwaa limetengenezwa na vitu unahubiri umejishikilia. Haleluya, ufanye hivyo. Hivi choo kutafuta mbao tatu tu ukaweka pale, choo inashindikana. Eh? Na ndio maana tunasema sifa ya watu kuchukua kambi moja ni vyoo vya kutosha, sio kila sehemu. Ikiwa mijini sasa hivi unatumika hakuna vyoo, kanisa la fungwa. Sasa hivi kule kwetu mtaani huna choo, wanakuja kubandika bendera nyekundu juu, faini yake ni 50,000. Halo?
Amina.
Namba mbili, kwa nini Daudi amechoka? Kwa nini Daudi amechoka? Kabla tujaenda namba mbili, soma Yohana 21 21:18. Yohana 21:18. Fungua hapa. Yohana 21:18.
Akasema, amini amini nakuambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako,
Utakapo, ulipokuwa kijana uliweza kufanya chochote.
lakini utakapokuwa mzee utainyosha mikono yako na mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka.
Inatosha. Maana yake nini? Uzee unakuja. Sio hata ungeukataa. Uzee unafanyaje? Kwa hiyo lazima mfahamu wachungaji, ukisikia mtu anasema mwaka siku 90 na ngapi, maana ujue na umri umefanyaje? Mengi. Namba mbili, kilichofanya Daudi kuchoka. Namba mbili, chakula. Chakula. Wachungaji wengi na wahubiri wengi wanachoka mapema kwa sababu ya chakula. Unajua mimi ninapohubiri hapa sina tenki la diesel, sio unanielewa, au la petroli. Washirika wengi wao wanafikiri wachungaji au wainjilisti wana tenki ya diesel, kwamba ukitoka tu wanaenda pale sheli unamiminia diesel. Kinachonifanya hapa mimi ni uhubiri vitu mbili. Moja ni ile nguvu ya Mungu iko ndani yangu, lakini pia ni afya yangu, chakula. Ndio maana nikitoka hapa na kwenda nyumbani, kinachofanyika ni kuukarabati mwili, ninywe maziwa, nile matunda, ili kesho niende sehemu nyingine. Sasa wengi wao wanafikiri atumika mafuta. Sasa unajua wainjilisti hawana gharama. Wainjilisti anatokea Mungu analala popote anakula chochote. Ni upuuzi. Mwalimu wangu mzungu aliyekuwa ananifundisha mambo haya ya utumishi, alikuwa anatuonyesha video jinsi wachungaji wa Afrika walivyokonda. Unakuta amekonda hivi.
Alafu anakuonyesha baada ya miezi kadhaa, anakuonyesha kaburi lake, akasema huyu amekufa miaka 40. Tena mwingine. Hata tunaendaga kuhubiri, ndio wachungaji wale wenyeji wanaweka masoda, manyama. Hivi unafikiri kuna mhubiri anayekula wakati anahubiri? Hata yale manyama huwezi kusikia mnani. Sana sana wanakula wenyeji.
Amen.
Wewe utakula nyumbani kwako. Ndio maana mhubiri yote anahitaji nauli nzuri, ili mmoja akale akarabati mwili, mbili aende sehemu nyingine. Na kipimo, kama mlipata mhubiri mzuri mkamwalika tena haji, maanake mlimkosea eneo hilo, hawezi kuja. Nani atakufa? Halo. Nataka niwaeleze kwa sababu unajua shida ya kanisa leo haliambiwi ukweli. Kwa hiyo nafikiri wachungaji kama vyuma fulani. Bana uje kwa kweli ile ule mkutano kwa mzuri, usikia amina nimebanwa. Amina nimebanwa. Nani afa? Yesu alikuwa Mungu 100%. Alikuwa mwanadamu 100%. Sehemu ya mwanadamu alichoka, alipata njaa, alihuzunika, alilia. Sisi tunayohubiri sio vyuma. Tuna sehemu ya binadamu 100%. Utasikia mtu anakuja anasema, ubarikiwe Ndunguru, kwa kweli kambi ile tulifurahishwa. Kwani wewe ukiniambia ubarikiwe, mimi nishabarikiwa, unaniona na laana? Mimi niko na laana? Mimi nitaona una akili ukatuma hiyo message na 5,000 ukasema baba na 5,000 hiyo unywe maji. Lakini tulibarikiwa, sio ubarikiwe. Mimi nishabarikiwa, sina laana. Ndio maana unakuta message hizo mimi sijibu. Najua huyu amechanganyikiwa. Wewe ndevu hizi unaona na laana mimi. Washirika hawajui kuteka baraka. Ilikuwa pale unamwendea mchungaji hata anatoka nje, unamwambia baba, Mungu akubariki, umeshika 5,000, 2,000, 1,000, ununue vocha. Sio barikiwe, kwa kweli tumejenga. Mimi sina laana, shabarikiwa. Na hapo utaniona kama mtu wa kimwili sana. Lakini nataka nikwambie ukweli ndio huo. Mimi sina tenki la diesel hapa, sina.
Kabisa, hiyo ndio habari ya mjini.
Sina tenki hapa la petroli. Na hii ndio imewatesa vijana. Wachungaji wengi hawataki makambi ya vijana. Mimi nimefundisha kila idara. Nimefundisha makambi ya wababa, makambi ya kusi, makambi ya sijui nini sije wa mama. Na ndio maana unakuta ukishaambiwa tu kwenye kambi, uje kwenye kambi ya mama, wakati ule sijawa kiongozi, sije mnakimbilia haraka kule. Sababu wamama ni watumishi wa Mungu. Nyinyi ni wanani. Leo mechi nzito. Kwa mama watumishi wa Mungu. Kwa mama. Jamani wa mama. Jamani wa mama. Nyie kazi yenu kuchoma tu. Tunachoma wachungaji, tunachoma Mungu. Fungua kitabu cha Yohana. Yohana. Si leo nimesema namalizia. Dakika chache hapa nitakuwa nimewasha gari hiyo na ina zangu Iringa. Yohana 4:6 mpaka 8, msomaji wetu. Daudi amechoka. Mwambie mwenzako Daudi amechoka.
Daudi amechoka.
Naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria, uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe.
Mji wa Samaria,
Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo.
Kisima cha Yakobo.
Basi Yesu kwa sababu amechoka, amechoka,
Yesu amefanyaje? Yesu jamani amefanyaje?
amechoka,
Hata sisi tunafanyaje?
amechoka,
Nimechoka.
Kama Yesu alichoka, sisi wakina nani? Uwe na akili. Hello?
hello,
Sisi hatulishi kama Elia na kunguru. Yesu
choka.
amechoka wapi? Kwenye mwili. Tena pale alikuwa anakanyaga kwa mguu.
Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani, nayo ilikuwa yapata saa 6.
Saa 6 ni muda gani? Unajua mambo gani yanafanyikaga hapo saa 6 sasa? Sema msosi. Saa 6 imefika, mheshimiwa na njaa. Sio kwamba hana upako, upako huko, ila njaa. Unajua siku moja viungo viliamua kumsema vibaya tumbo. Yasema unajua tumbo kazi yako kupokea. Haufanyi chochote. Miguu sasa sisi tunatafuta. Mikono sisi tunachukua tunakuletea. Meno sisi tunatafuna, wewe kazi yako kupokea. Macho sisi tunaona lakini hatuli, wewe unajua unapakia. Viungo vikaamua kumsema. Akasema kesho tutakomesha, tulete kitu huku ndani. Tumbo akaambia muwe na akili mnachokisema. Nifikirieni mara mbili mara tatu. Msije kulaumiana. Mmesemaje? Leo hatutaleta. Sema tuendelee. Nafika saa 1, saa 2, saa 5, saa 6. Macho akamwambia mwenzake, sasa kama sioni vizuri. Kwa sasa mimi hata kunyosha hivi naona kama inalendemuka. Miguu sasa mimi sitamani kutembea, naona tu nikae. Kichwa sasa mimi naona mwee. Mwee. Tumbo akamwambia niliwaambia umuhimu wangu. Nilishawaambia umuhimu wangu. Mkiendelea kuweka mgomo mtanielewa baadaye. Sasa tumbo litafanya sema tembea hapo. Leta mkate. Leta maji. Haya, leteni huku ndani niwasaidie. Mkate uliposhuka sesi tatu, macho sasa naona vizuri. Miguu nimechangamka, sema sasa mshike adabu. Biblia inasema hadi Yesu amechoka. Amechoka kwenye mwili. Tena yapata saa 6. Soma hapo mbele.
Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula.
Wamefuata nini?
Chakula.
Kumbe Yesu pia anahitaji kula. Unajua kitu moja iliyonifanya niamue kuingia kwenye huduma ya uchungaji ni baada ya nilipokuwa mwinjilisti kwa kiwango kile zamani cha juu, niligundua wachungaji wanaona wainjilisti kama mavyuma. Yaani hawathamini. Wewe unaenda unamaliza mkutano utakupa shilingi 3,000. Nimebeba vyombo naenda Mbeya, vyombo na fundi mitambo wananipa shilingi 5,000. Nikasema kumbe sisi ni mavyuma. Hatuna faida. Ngoja niingie kwenye utumishi. Nichunge na mimi. Sio, mimi nimekuwa mwinjilisti ngazi ya taifa miaka. Tena pasta mmoja ndio akaniambia, unajua wainjilisti mnakujaga hapa, sisi tunachanga hela nyingi, mnahubiri tu kimoja unapewa hela nyingi. Nasema utaniona tena. Yesu anahitaji kula. Kama hamumtunzi mchungaji wenu atakufa mapema. Ndio maana kazi ya mzee wa kanisa na shemasi ni kuangalia mchungaji anaishije. Wewe vipi? Unatokea wapi? Unatokea wapi? Hebu sema unatokea wapi? Kila mmoja aseme unakotokea. Unatokea wapi?
Pachani.
Marko 5:30. Luka 8:1-3. Marko 5:30.
Nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka.
Nguvu zimefanyaje?
Zimemtoka.
Unapofanya huduma ukimaliza, nguvu hizi za mwili zinakwaza. Unapokemea mapepo, kuna vitu ambavyo vinapungua. Kwenye kitabu changu hiki cha ambacho kingine kinachapwa, nimeeleza ni mtumishi wa Mungu anatakiwa na muda wa kujilisha maeneo mawili, kiroho na kimwili. Kilichofanya Elia kuchoka, alitumia nguvu nyingi kuwa manabii, akapungukiwa nguvu za kiroho na kimwili. Ndio maana malaika anapomwambia Elisha, anamwambia amka ule, si ndio? Anakula nini? Anapewa nini pale? Jamani, semeni. Wengine hata hawajui ni andiko gani. Hilo andiko liko Habakuki. Anatoa nini? Mkate na anapewa mkate. Mkate una tafsiri mbili. Moja ni neno la Mungu, mbili ni chakula kabisa. Maji ni Roho Mtakatifu. Anatakiwa kujilisha. Amechoka. Luka 8 mstari 1 mpaka 3. Luka 8 1 mpaka 3.
Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale thenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo 7, na Yohana mkewe Kuza wakili wake Herode, na Susana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao.
Wanamhudumia kwa nini?
Kwa mali zao.
Ni 100% Yesu ni Mungu, lakini anahudumiwa kwa mali zao. Unaona mimi hii gari yangu hapa. Hii gari mimi sijanunua mimi. Ni washirika. Unaelewa? Idara ya Kusta wakaanzisha kampeni, wakaorganize washirika wote, wakaanza kutembea huko na huko, wakisema mchungaji wetu ni mwinjilisti, anazunguka vijiji mbalimbali, gari yake ndogo ifike, wakaitafuta. Ni kazi ya kanisa kuhudumia wachungaji, hasa kama unataka mchungaji wako aishi mapema. Ni aibu leo unakuta vijana wako kwa kanisa, vijana 20, mchungaji wao anatembea kwa mguu, hata pikipiki. Kwa sababu sasa hivi unaweza kununua pikipiki sio mpya, hata imetumika ya 700,000 lakini ikawa nzuri. Pikipiki ina uwezo wa kustahimili muda mrefu. Lakini ukuta anakanyaga, anakanyaga, anakanyaga. Tulipomaliza kambi gani? Ilikuwa wapi? Mufindi. Mimi naondoka na gari nikamwona pasta mmoja aisee. Unakumbuka yule? Anapandisha mimi huko na maskini. Tulikuwa naye kwenye kambi. Nikasema si pasta kwa nani? Anakwenda masafa. Lakini vijana wao watoto muziki. Mfalme Daudi alicheza nguo akadondoka. Wow. Na sisi tucheze, na sisi utafikiri umepandisha pepo hapo. Ndio maana CGM imefika haipendwi. Mwenyekiti wa CGM wa idara mahali pamoja anapaswa kila baada ya miezi mitatu, mwenyekiti nyosha mkono juu. Mwenyekiti. Na CGM mupo. Hiyo tunasema sio CGM ila mmebadilisha herufi. Amina. Kwa hiyo lazima tuwe na upako unayeambukiza. Amina. Daudi anaua Goliath, anaambukiza watu wake. Hata mapasta kazi yao ni kutuambukiza. Yesu alianza na wanafunzi 12 katika Mathayo 10 mstari wa kwanza. Ukisema Luka 10 mstari wa kwanza na kuendelea, akazalisha wengine 70. Sio? Hakubakia na hao hao. Ukisoma Timotheo wa pili anasema Kile kitu nimekupatia wapatie tena watu wengine. Maisha ya kiroho ni kuambukizana. Amina. Lazima uzalishe vipawa, usiwe mchoyo wa vipawa. Ndio maana jana nikasema hivi, moja ya shida ya Elia ni wivu. Lakini mbili, shida ya Elia ni kutokuwa mtoaji. Na wewe unaweza kusoma Biblia, labda mimi sijapaona, lakini huwezi kuona Elia wapi anatoa. Elia anazuia mvua miaka 3.5. Ni wazi alikuwa hana hata mke. Mimi siwezi kuzuia mvua miaka 3.5, mke wangu na watoto watakula wapi? Ndiyo ziko sababu kwa nini alizuia. Sasa hata wakumlisha hana, inabidi kunguru afanyaje? Na kunguru anachoka. Anaenda kwa mama yuko jirani na kufa. Mama anasema nimebakiwa na konzi moja. Elia anasemaje? Nipe mimi. Neema ya Elia iliyokuwa inamlinda ni upako. Nini nataka kufika mwisho? Kuna kanuni za baraka. Ukitoa unafungua madirisha mbinguni. Ukifunga na kuomba unapata upako. Biblia inasema Elia alikuwa anafunga na kuomba. Kama wewe unafunga na kuomba sana unapata nguvu ya Mungu, lakini sio fedha. Ndio maana unaweza kuwa mhubiri mwenye upako lakini masikini. Pepo zinatii lakini alafu ukiwa mtoaji unapata vingi vya mwilini. Hiyo ni kanuni. Marekani ni tajiri duniani kwa sababu wanaongoza kutoa. Lakini ukawa mtoaji tu haufungi, utakuwa na vitu vingi vya mwilini lakini wachawi wanakukaba. Ndio maana miguu miwili ya Kornelio katika Matendo 10 alikuwa anaomba na kutoa sadaka. Yesu alilisha watu, Yesu aliomba. Lazima hivi vitu viwili vyote uvifanye. Ufunge na kuomba upate upako, lakini mtoe watu. Na kanuni ya kubarikiwa ya mshirika kadhalika na mchungaji. Unajua kuna wakati watu wachungaji wamejirundikia. Kinachosababisha wachungaji wengi wabarikiwe, wanasaidia watu wengi. Wewe unapokuwa kanisani wakati mwingine hamuelewi. Kuna mtu pale juzi mchungaji kasaidia ada, mwingine kampeleka hospitali. Sasa kile kiwango unachofanya ndivyo Mungu anafanyaje? Bwana asifiwe. Daudi akachoka. Tunahitaji kuwainua wachungaji. Tunahitaji kuwategemeza. Mimi na shamba, mimi silimi kama bishop alivyosema. Kwanza nimeshangaa sana magunia 94. Hatari. Mimi na shamba eka moja, huwa wanaondoka washirika wangu kama 30, wanalima siku moja. Wanapanda siku moja, wanaenda kupalilia siku moja. Juzi tunaenda kuvuna siku, ila kiwango cha magunia sitasema maana ni aibu. Tusimame juu. Baada ya bishop kufundisha, pamoja na yeye tutafanya maombezi kwenu kama nilivyoahidi, ili Mungu aweze kuwasaidia. Bwana asifiwe sana. Na tutafika kwenye zile point ambazo tunazungumza jana. Ni vizuri tufanye kazi. Bwana asifiwe sana. Simama juu. Hebu mwambie Mungu asante. Baba, ninakushukuru. Neema yako ni kubwa. Tunaacha neema kwa vijana hawa kwa ajili ya mwendelezo wa kulishika kanisa letu, kulisimamisha kanisa lako Mungu, na dhehebu letu la EAGT liweze kusonga mbele tangu sasa. Vipawa na karama visipungue kwao, moyo wa kumtumikia Bwana kila itwapo leo ukafanya kazi kwao. Asante Bwana Yesu, naacha madhabahu hii chini ya mkono wako, kwa jina lako Yesu Kristo takatifu sana nimeomba, amen. Makofi mengi.
Hallelujah. CGM. CGM. Moto ndio. Alafu tena kisha katika jina la Yesu. Komando, akili kichwani, Yesu moyoni, cheki iko mfukoni, pesa ziko benki.
Akutengeneze, akutengeneze, Yesu. Akutengeneze, akutengeneze,